Nayo Fact ya Zaleo TV. Nadhani kwa hakika watu wengi sana watakuwa wanaufahamu wimbo wa taifa, lakini hawamfahamu mtunzi wa wimbo huu. Kwa namna moja ama namna nyingine, unaweza kuona mawazo mengi sana katika kichwa chako na ukadhani wimbo huu labda alitunga Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ama viongozi wengine wote wakongwe ambao walikuwepo toka kipindi hicho Tanzania ikiitwa Tanganyika. Ili kuendelea kupata habari zetu, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Wimbo huu ulikuwa ukijulikana kama Nkosi Sikelel iAfrika, ukiwa na maana God Bless Africa. Wimbo huu ulitungwa na ENOCHSontongo mnamo mwaka 1897 na ulianza kutumika kama wimbo wa kanisani kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni kwaya master ama alikuwa ni mkunguzi wa kwaya. Kwa hisia zake kali zenye kuchoma mioyo ya watu, ulipenya zaidi hadi mashuleni ambako uliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana na hasa kwenye shule za watu weusi. Lakini haukuishia hapo, uliingia pia mtaani ambako uligusa watu wengi sana ambao walikuwa wana asili ya ngozi nyeusi ama wa Afrika. Na baadaye wimbo huo ulianza kutumika wakati wa kufunga vikao vya chama cha African National Congress, yani ANC. Tanzania bara ilikuwa ni nchi ya kwanza kuutumia wimbo huo, Nkosi Sikelel iAfrica, Mungu ibariki Afrika, kama wimbo wa taifa, ingawa ulitungwa Afrika Kusini miaka mingi sana kabla ya kupata uhuru wetu. Alafu Northern Rhodesia ilipopata uhuru mwezi Oktoba mwaka 1964 na kubadili jina lake na kuita Zambia, ikawa ni nchi ya pili kuutumia wimbo huo, lakini ilipofika Septemba 14 mwaka 1973 ndipo wakaanza kuutumia rasmi kama wimbo wa taifa, na nchi ya Afrika Kusini ikiwa ni nchi ya mwisho kutumia wimbo huo kama wimbo wa taifa baada ya nchi hiyo kukombolewa kutoka mikononi mwa makaburu. Wimbo huu unaimbwa kwa lugha ya Xhosa ya huko Afrika ya Kusini, lakini Tanzania unaimbwa kwa Kiswahili na huko Zambia wanaimba kwa lugha yao. Nchi zote tatu zinatumia wimbo mmoja ila lugha tofauti. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali. Kwa chochote ambacho tutakuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika baada ya kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na mtu wa kwanza kuhabarika. Na hii ni Baki Nayo Fact ya Zaleo TV.